Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ahimidiwe Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, El Elyon Shama, Mungu aketie mahali pa juu, mahali pa kiti chake cha enzi. Lihimidiwe jina lake Yahuwa Elohim, Yehova Yawe, Mungu wetu na Baba yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai na Roho Mtakatifu wake, Ruach HaKodesh, jina lako lihimidiwe. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Leo nakuletea mstari mfupi tu, Mathayo 5 mstari wa 9, ambao unasema heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Sikiliza, kupatanisha, maana kuna vitu viwili vimegombana hapo, watu wawili wamegombana, nafsi mbili zimepishana, au nafsi na roho zimepishana, nafsi mwili na roho vimepishana, au mtu na mtu wamepishana, wamekorofishana. Kwa hiyo kuna kupatanisha. Sasa heri wapatanishi, Mathayo 5 mstari wa 9, heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Sikiliza kwanza, kupatanisha watu waliogombana ni kazi.
Hatua ya kwanza ya upatanishi kwa watu waliogombana, kwanza nenda kwa mmoja mmoja. Anza na mmoja, mpe muda wa kumsikiliza shida au tatizo au chanzo cha tatizo ambalo anagombana na mwenzie. Lazima ujue chanzo na ujue, upate maelezo ya kina, nini kinachowagombanisha, tatizo ni nini, chanzo ni nini, yupi anaonekana mgomvi. Kila upande ukisikiliza bila kukutanisha wote wawili kwa wakati mmoja. Hiyo ni moja. Mpe muda wa kumsikiliza kila mmoja na ujue shina la tatizo ni nini. Mbili, mjengee mtazamo chanya kuhusu msamaha mbele za Mungu. Mtu huyo ambaye unaongea naye peke yake kwanza, kabla hujawakutanisha. Mjengee mtazamo chanya kuhusu msamaha mbele za Mungu, ambapo Mungu katika kutueleza swala la msamaha hapa, ukienda katika Mathayo 6 mstari wa 14 na 15, anasema nanyi msipowasamehe wenzenu, naye Mungu hata wasamehe nyinyi. Sasa lazima umfundishe katika njia nzuri kwamba msamaha ukoje na msamaha una faida gani mbele za Mungu. Lakini hiyo ni hatua tu, lazima umwelekeze na umfundishe msamaha faida yake ni nini kwake yeye na mwenzie na mbele za Mungu. Lakini tatu, ndio tunakuja katika pointi muhimu nayo. Baada ya kufanya hatua ya kwanza ya kumsikiliza shida yake na ugomvi wao, hatua ya pili kumjengea mtazamo chanya kuhusu msamaha, lakini hatua ya tatu,
Mpatanishe huyu mtu ndani yake kwanza. Roho yake inagoma kufanya ugomvi na mtu mwingine. Roho yake inagoma kuoa mahala fulani, mwili umeenda kuoa, umelazimisha mwili ukaoe. Mpatanishe huyu mtu, mwasembo huyu mtu, mweke pamoja huyu mtu ili akawe kwanza amekamilika, ndio aweze kujua hapa napoenda kuoa panapatana na mimi, panaweza kuwa na mimi. Anaweza akaoa alafu alienda kumuoa ni mtu wa kugombana naye. Haleluya, hawawezi kukaa pamoja hawa. Kwa hiyo patanisha kwanza awamu ya kwanza ya mtu mmoja, mpatanishe ndani yake kwanza, mkusanye huyu mtu, mpatanishe kwanza. Hapo unaanza.
lakini hatua ya nne, balance taarifa ya hawa watu wawili kwa kwenda kumuuliza tena yule mwingine ambaye amebaki upande wa pili ambao hujausikiliza, kausikilize nao pia, ukifuata hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa kumpa muda wa kumsikiliza naye shida zake na kwa kumjengea mtazamo pia wa kuwa na msamaha mbele za Mungu, lakini pia wa kumpatanisha yeye huyo naye na nafsi yake, huo upande wa pili. Ili hatua ya tano sasa uweze kukaa chini wewe, baada ya kusikiza pande mbili, baada ya kila pande kuipatanisha na nafsi zao, basi kila mmoja anapokuwa thabiti katika akili na ufahamu na mwili na roho, yuko tayari kukutana na mwingine, basi wewe hatua ya tano, kaa chini, tafakari. Je, unauona uwezekano wa wewe kuwapatanisha hao watu, au utahitaji nguvu nyingine, labda ya wenye hekima wengine au viongozi wa dini wengine au kuwa na watu wengine wa ziada kukusaidia kupatanisha? Tunazungumzia mtu wa tatu kuja kuongeza nguvu kwa ajili ya upatanisho. Lakini kama unaona unaweza, utaenda hatua ya sita, utawaita, utawapatanisha. Lakini kama unaona hutaweza wewe kuwapatanisha, basi ita, katafute wenye hekima wengine Waeleze kina cha tatizo cha upande wa huku anachokizungumza upande wa kwanza na upande wa pili anachokizungumza. Wale wenye hekima nao watatafuta njia kabla ya kwenda kuwakutanisha hao watu. Kwa hiyo kama wataona wamekusikia vizuri, na wenyewe wanaweza wakawa na hatua ya kuwaita wale watu mmoja mmoja, wakawaweka chini, wakawasikiliza, na baada ya hapo wakawakutanisha sasa kwa ajili ya kuwapatanisha. Wanasema katika Mathayo 5 mstari wa 9 kwamba heri wapatanishi, maana watu wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Ukiwa umejichukua jitihada yote hiyo ya kufanya kupatanisha na ukafanikiwa peke yako kuwapatanisha, au ukafanikiwa kwa kuita watu wengine kukusaidia kupatanisha, lakini chanzo ni wewe na jitihada uliofanya ni wewe, na unapata hizo baraka za kuwa mwana wa Mungu. Ubarikiwe. Na hizo ni hatua tu za namna ya kukamilisha zoezi zima la kuwapatanisha watu wawili. Huwezi kwenda kuwachukua tu na kuwapatanisha bila kuwasikiliza, bila kuwapa nafasi ya kuwaponya kwanza nafsi zao wao.
Kwa sababu wanadamu kumwamini mwanadamu mwingine yataka somo, yataka msimamo, yataka saikolojia kubwa, yataka neno la Mungu kubwa ndani yake, yataka roho wa Mungu ndani yao. Kwa hiyo kupatanisha kwako kunaweza kukawa kufanikiwa kuwafanya hawa watu wawili wakasema sisi hatuwezi tena kukaa pamoja, hatuwezi tena kuwa marafiki, hatuwezi tena, lakini nimemsamehe, nimemsamehe, amekwisha. Upatanisho. Franklin mwenye mbegu, Franklin Henoko Yehu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kupokea ukafunguke. Haleluya.